Mtu aliyeitengeneza njia ya Bwana kwenye kitabu cha Isaya anasema hii ni sauti ya mtu aliye nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kumbe njia haikutengenezwa na majembe, njia haikutengenezwa na greda. Anasema sauti, sauti. Kumbe sauti zetu zinaweza zikatengeneza njia. Kwa sababu hiyo, kwa jina la Yesu, kwa sauti yetu hii tunatengeneza njia ya mwezi huu itakuwa ni nyepesi. Njia ya mwezi huu haitakuwa ngumu. Njia ya kupata fedha kwenye maisha yetu haitakuwa ngumu. Njia ya kuwa na amani kwenye maisha yetu haitakuwa ngumu. Njia ya kuwa na furaha kwenye maisha yetu haitakuwa ngumu. Njia ya kufanikiwa kibiashara kwenye maisha yetu haitakuwa ngumu. Hii ni sauti ya mtu aliaye kutoka nyikani akisema itengenezeni njia, nasi tunatengeneza njia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Anasema sauti ya mtu aliaye nyikani akisema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mapito ya mtu yananyoshwa na sauti. Mapito yangu hayatakuwa yamepindapinda. Mapito yangu ya mafanikio hayatakuwa yamepindapinda. Yatanyoshwa, yatanyoshwa na sauti. Kwa sauti yangu nayanyosha mapito yangu. Say that, nayanyosha mapito yangu kwa jina la Yesu. Kwa sauti yangu saa hii nayanyosha.